Ataongea.
Jina tu, wa kuongea atakuwa mwisho.
Habari zenu nyote, asante kuja kusaidia mazishi ya ndugu yangu. Kwa majina ni Pamela Sungu, mimi ni dada yake Steven Waine.
Thank you, Pamela.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Ernestine Agoro, sister to Steve.
Thank you.
Bwana asifiwe. Steve ni ndugu yangu, Mungu amweke pahali pema peponi. Mungu ambariki mama mjane, Mungu akubariki sana Susana Ambunya.
Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Consolata Mwego, dada ya Steve Maloba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Bernard Auka Agoro, Steve ni brother yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Pauline Odemba, dada ya Steve.
Bwana asifiwe. Mimi ni Vincent Oko.
Miera wokulo Stephen ni mwana wefu tumepoteza, tuombee.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lilian Ndete Agoro, nikiwa ndugu ya dadake Stephen Maloba.
Maloba Tibin. Nebecha Stephen. Stephen alikuwa mtu from Nebecha Stephen. We have lost the Jack of Kisa East and we have lost the line of we have lost the clan, the person who has been the hair and everything the clan. I'm called Agoro Beatrice, being the Maloba sister.
Thank you.
Na kwa wale ambao hawajui Maloba, alikuwa anaitwa Steven Maloba Agoro Alfred. Steven Maloba ni brand yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante kwa ajili ya wageni wote kutoka kaunti ya Kakamega, wote waombolezaji, jamii na hata kanisa. Ninawasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Scholastica Ojijo, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni dadake Steve, wa nyuma yake wa pili kuna ndugu mmoja huyu kati yetu na yeye. Ninashukuru kwa ajili ya ndugu yangu, ni kwa maana alikuwa nguzo katika jamii hii ya Agoro na alikuwa nguzo kwa klani ya Abatabwa. Tumepoteza wapendwa, tumepoteza shujaa. Stephen alikuwa kansela mkubwa. Mara nyingi hatuiti kwa jina, bali anajua kutubembeleza. Mara nyingi tunamuita Obeje, ni jina lake ambalo linajulikana. Tunamuita Didos, hilo ni jina lake. Steve alikuwa mtu mcheshi, alikuwa kiongozi tangu utoto, na hata wakati mzee Agoro aliondoka, Steve akaweza kuchukua mahali pale na akaendeleza siasa. Lakini ninalaani kitendo cha kifo cha kulazimishwa ambacho kimeweza kumpata ndugu yangu. Ni kwa maana ilikuwa wakati wake bado, lakini akalazimishwa kufa. Lakini nasema wacha alale mahali pema, na wakati moja tutaweza kukutana vile maandiko yanavyosema. Ninawapenda wote ambao wamekuja kusimama nasi kwa sherehe ya kipekee ya huyu shujaa, na hata wale wameona kwa macho. Kile ninajua ni kwamba haki ya Mungu iko tayari kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ya wanadamu inaweza kosekana, tunaweza peperusha matawi barabarani, we can do anything ili tuweze kupata haki katika ulimwengu huu, but I'm telling you today, haki ya Mungu iko na itatendeka. Steve amepumzika, amelala, lakini Mungu wake atamtetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kwamba ndugu yangu Mungu atamtetea, ni kwa maana hakuna lile ambalo lingemlazimisha yeye kufa. Lile ninalojua ni kwamba lile ninaweza kusema nikimaliza ushuhuda wa ndugu yangu ni kwa maana ndugu yangu alikuwa shujaa, alikuwa mpenzi wa kipekee. Ndugu yangu alikuwa mtoto wa mama yangu na baba yangu, na baba alimpenda, mama alimpenda. Nikalia siku moja nikasema, mama angekuwa hai angeona shujaa, lakini nashukuru Mungu maana imetokea hivyo, na Bwana Mwenyezi Mungu akaweze kuwabariki. Na ninajua kwamba katika nyumba ya Steve taa haijazimika, bado tuko na watoto, tuko na mjane, na Mungu wa wajane na yatima yuko hai kusimama nao, na wataendelea na ndoto ya Steve itakuja kutimia.
Thank you. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Thank you very much. Wanene wengine mtakuja kusimama hapa kwa sababu ya unasaji wa mitambo hapo hivi. Kwa hivyo brothers in law and sisters in law wote waje. Brothers in law and sisters in law iwapo wapo waje.
Brothers in law. Hey. Nduguze mjane, dadaze mjane. Wako ama hawapo? Waje kwa utambuzi. Come for introduction please. Save time. Basanji, be prepared. Yani Nyabana. Wako wapi brother in law and sisters in law? Mara ya kwanza wanakuja. Let us be swift. Brothers in law, take over.
Wote waliohudhuria mazishi ya Mheshimiwa Maloba, mjambo. Sisi tumetoka Vulakai kule kwa msalaba, na mimi mwenyewe Maloba ameoa dada yangu, na Abulakai wako hapa kwa wingi. Hebu wasimame wapunge mkono kwa hewa.
Thank you, the Walakais.
Ndio hao, ndio wale, ndio hao. Niseme pole kwa familia, pole kwa dada yangu, pole kwa Kakamega County, Kisa West kumpoteza shujaa. Asanteni.
Thank you very much. Jina tu tafadhali.
John Osila, my name. The late is my brother-in-law. I'm from Uganda. Thank you.
Thank you very much. You are learned.
Fellow mourners, distinguished guests, na wasalimu hamjambo. Majina yangu ni Henry Namisi Ogata. Marehemu mheshimiwa ni shemeji yangu, nimeoa dada yake anayemfuata mara 5. Tumepoteza pakubwa.
Thank you.
Asanteni.
Thank you very much. Next online.
Hamjamboni nyinyi wote. Kwa majina ni Caroline Osare, Maloba ni shemeji yangu.
Thank you.
Hamjambo wote, kwa majina naitwa Helen Akute, Maloba ni shemeji.
Thank you.
Hamjambo wageni wote. Mimi nikiwa hapa niko sister ya Rael mkubwa. Maloba alikuwa shemeji yangu mzuri, lakini sina la kusema, yenye naweza omba tu ni maombi kwa hiyo familia.
Thank you.
Asante.
Madhabahu matakatifu, wanasiasa, jamii iliyopoteza, ndugu na dada, marafiki wote wa mheshimiwa, hamjamboni nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Julia Satia, shemeji ya Maloba. Tulimpenda naye Mungu amempenda kwa wakati ambao hatukujua hivyo ndiye alipanga, lakini ni tumaini letu ya kwamba kama jamii ya mjane haki itatendeka. Mungu awabariki na asanteni kwa kutushikilia mkono.
Thank you very much. Asante sana. Hawa wamekuwa brothers in laws and sisters in laws. Oh, yes, the family is blessed. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Silas Machanuli. Mimi ni shemeji ya Maloba mkubwa, na nasema pole kwa jamii na familia yote kwa kifo cha Maloba.
Thank you.
Mungu awarehemu na awabariki na watie awatoe majonzi.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Kindly be brief. Jina kwanza.
Abandu ba Munjiti, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinue mikono namna hii everywhere. Wherever can you raise for your hands, please? Amen. Praise the name of the Lord. Mimi naitwa Bishop Dano Jijo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ndio nimeoa binti wa kwanza ule ametoka kuzungumza hapa Scholastica, kwa muji wa mzee Michael Agoro. Na Maloba huyu nina maneno matatu peke yake. Kwanza uniruhusu niseme, Biblia inasema ya kwamba wanaoua na kisu na upanga watakufa na upanga. Hiyo ni jambo namba 1. Namba 2, Maloba aliposimama MCA alikuja kwangu Nairobi, akapiga magoti kwa nyumba yangu, nikamwombea Mungu, nikamtabiria atapita. Alipita ama hakupita? Jambo la tatu, alipokuwa na kesi akaja kwangu nikamwombea. Sasa alikuja kwangu Nyakach, nikamwambia unaenda kushinda kesi. Alishinda ama kushinda?
Kwa hivyo tunalaani tena, mimi Bishop nalaani yule ambaye amekatisha maisha ya Stephen. Na nashukuru Mungu, sitaki kuharibu protocol. Nashukuru sana mjane Mama Rael na jamii yote ya Agoro na jamii ya Abatabwa. Munjiti hii nilihubiri kabla hujazaliwa, na nina kanisa hapa inaitwa Power of Jesus Around the World Church. Nina washirika hapa. Kwa hivyo watu wa Munjiti, Ojijo bado yuko, nitakuja kuplant kanisa hapa. Nimekuja na watu kutoka Nyakach, magari 5 wako hapa nyuma. Watu wa Nyakach, simameni hata kama tutawaona vizuri.
Punga mkono.
Watu wa Nyakach, punga mkono popote ulipo.
Punga tu mkono. Asante sana, thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
We value you. Asante. Asante.
Amen.
Yeah, the true servants of God speak very important words, eh? Yes, not like Keti, eh?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tunasema tu asante kwa wote ambao wamekuja kutusaidia. Mheshimiwa, tulikuwa tunaona kwa maono anakuja kuwa MP, lakini wale ambao wamemkatishia, Mungu awasamehe.
Jina?
Jina ni Phoebe Ochiko.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nyote. Kwa majina naitwa Judy. Shemeji alikuwa mtu wa maana.
Thank you.
This world is not our home. Our home is in heaven.
Amen. Thank you.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Elizabeth Okwaro.
Asante Elizabeth.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele.
Kwa majina naitwa Monica Adui, Adui akiwa ndugu ya Steven. Na Steven alikuwa rafiki wangu wa karibu sana, alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda. Mtuombee.
Thank you.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi shemeji alikuwa mtu mzuri sana. Mimi mzee wangu wamekuwa wamebaki wawili, ingawaje tuna nyumba ndogo, lakini kwa nyumba ya mama tumekuwa tumebaki tu wawili. Kifo cha Mheshimiwa Stephen Maloba kilikuwa kifo cha uchungu sana. Sina hata la kusema. Yule aliyofanya hivyo tunamwombea naye Mungu asimuache, pia yeye akufe kifo cha kisu.
Thank you. Asante.
Amen.
Thank you very much. Ni asante sana. Hawa walikuwa mashemeji wa mwenda zake Stephen Maloba, na saizi nataraji kuna very important person among us just arriving soon, and very soon we shall declare his presence. But at this particular moment, basanji babetu betsanga katika hiyo harakati, basanji babeni betsanga, basanji babasinjiranga ano katika hiyo harakati, basanji babeni bepanganga, alafu abandu khuliende tsimoni kwanza, mukhatsama khuliende tsimoni kho mwise murwe bulayi bwene ka basanji betse khubola. Ni basanji nokhubola selira lilio nende relationship iyo amakhuwa manji tawe, abana abanji. Thank you very much.
Kanisa na wale wote wamekuja kuomboleza, tumsifu Yesu Kristo. Hapa sisi ni wazazi wa Jennifer Nanzala kutoka Mumias East, na tumekuja kuomboleza na nyinyi. Hatuna mambo mengi, ile tu tunataka ni hao wengine kupunga tu mikono, alafu wale ambao wametoka Malaa.
Haya, pungeni mkono wote. Asante sana.
Sasa ningeuliza nini kwaya yetu ituimbie tu wimbo moja, na huo wimbo tuachie tu hapo. Okay, basi hata tuachie tu hapo.
Tuokoe muda. Yes, thank you very much. Mama mjane bado. Asante.
of our own His Excellency Honorable Governor Fernandes Barasa, naye amesema lazima akuje aweze akanena, aweze akafariji watu wa Kisa East Ward. Naona amekuja na hata Sogora nao wanafanya kazi yao vilivyo. Baba wa kaunti, wapi shangwe na nderemo? Haleluya, ongeza tena. Asante, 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 asante. Asante, asante. Thank you very much. Once again, we recognize the presence of His Excellency Honorable Fernandes Barasa, the county governor of the second largest county in Kenya, but not East and Central Africa. Thank you very much, Baba County. Tunakupenda, tunakuenzi. Aha, twashukuru sana kwa kuja kuwa nasi pamoja na kutufariji. Tu sasa tunaelekea katika sehemu ya Basanji, walikuwa bado wanaongea, na kwa hivyo tafadhali jina lako tu, tusipoteze muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasema ni pole kwa familia. Mimi ni Mama Violet Owano kutoka Butoto kama mama wa Ernest. Asante.
Thank you, Mama Violet.
Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Benedict Okata, tumechukua hapa mtoto msichana, tunaishi na yeye Ernest Agoro.
Asante. Thank you. Next.
Obwali nilibugana lyosi mucheliza mwita lya Yesu mulembe mosi. Mirembe ja basanji. Inzi bananga Belsi Munaji ndabugula hano mukana baranga Milda.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Obwali nende basanji mirembe bosi.
Mirembe.
Inzi nangwa Frenda Afubwa, mwana wanje atekhano alangwa Modesta khumusiani mukhulundu ndula Ibusosi.
Asante. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lira bamulanga Josine Temesi, mwana ni Modesta Afubwa, yatekhana mama we mukhulundu.
Thank you very much.
Obwali na bosi mirembe bosi, mirembe khandi mulange Sara Maganga okhurula Sikunga basanji wange.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Modesta Afubwa, bibi ya Fredi Mkubwa kutoka Butsotso.
Madhabahu matakatifu, Kakamega County, mtoto wangu mjane Rachel na wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi, hamjamboni nyote. Kwa majina ni Pastor Jerita Ambasa Esaja kutoka Ebulakai, na huyu ni kijana wangu. Jameni, sina la kusema, maziwa ikisoleka haiwezi kulambika. Ni maombi tunaomba, mtuombee.
Thank you.
Mulembe bosi. Esie nisie mama omusiani wanje, nise mama Rachel. Nise mama Rachel.
Yeye ndio mamake aliyemzaa mjane.
Okhurula Ebulakai.
Anatoka Bulakai.
Lira ni Dorcas Osale.
Anaitwa Dorcas Osale.
Mwana uno wanje.
Asante, pole mama.
Habari zenu. Jina naitwa Florence Kutoto, ndio mama wa Raeli, wa dada ya mama yake anamzaa. Mimi nasunika kabisa kwa huyu mtoto yangu kifo yake, lakini sisi wote nawachia Mungu. Mungu ndiye afanye hiyo kitendo.
Asante. Sasa nichukue fursa hii nimkaribishe babake mama mjane, babake Jennifer, take over.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Sisi ni watu kutoka Mumias East. Hatuna maneno mengi, tumekuja kuomboleza na nyinyi. Mimi naitwa kwa majina Protas Chitechi Sorochi Makuba. Abandu barulire Mumias, chinjekho emikhono muli awo mwesi, mnaangalia hao. Asante sana. Kabla sijamalizia, nina baba yangu ndio huyu.
Basanji, Pole, pole kwa msiba huu. Asante.
Thank you very much. Hawa wamekuwa kidogo kikubwa. Jina.
Kwa jina ni Wycliffe Satia, baba ya msichana.
Asante.
Huyu ndugu mdogo.
Jina mwite Jairus Odongo Ngolo kutoka Ebulaka Msalaba, baba mdogo ya mjane.
Asante sana, tumemaliza hiyo sehemu ya Basanji. Sasa tungependa tupate mama na baba, mamake mwenda zake Stephen, hali kadhalika mamake mwenda zake Stephen, na wakuje angalau waweze kutoa rambirambi zao na wasia wao kuhusu mtoto wao. Wanapojiandaa kuja hivi, ningependa kuwatangazia kwamba siku ya kesho tutakuwa na hafla kubwa sana hapa, bullfighting in favor of the late. Wale ambao wangependa kuona ng'ombe wakipimana nguvu, wakikwaruzana ngozi. Haya, huyu ni mama mzazi wa mwenda zake. Sawa, wale ambao wanaita Stephen anawaita mama, tafadhali jongea kadamnasi for the sake of introduction. Jongea mbele ama songa mbele. Wale ambao Steve mwenda zake Stephen anawaita mama, daddy, tafadhali songa kwa haraka utambulike. Take over kwa muda.
Hamjambo wote, hamjambo wote. Mimi naitwa kwa jina Noeli Oyolo. Maloba ni kijana yangu, mimi kwangu ni Kitale.
Asante from Kitale, Noel.
Waombolezaji wote pamoja, mimi nikiwa ndani na wote ambao wamekuja kutusaidia matanga ya Steve. Milembe bosi, milembe handi.
Lembe, Lembe.
Kabla sijatoka hapa, mimi naomba hivi, Wakristo wenye mko hapa, Waislamu wenye mko hapa, mtuombee kwa hii nchi yetu ya Watabwa. Tumepoteza hero mwenye amekuwa amesimama nasi. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Asante.
Muite Salima Khasialo kwa.
Asante Salma.
Waombolezaji, kwa majina naitwa Jessica Mnala. Stephen ni mtoto yangu. Mimi natoka huko Bunyore. Nimekaa na huyu mtoto yangu, kwanza ananipenda sana, mtoto anaitwa Stephen.
Thank you.
Ni huzuni, mtuombee.
Pole mama. Asante. Sasa mama yake mzazi, nimekupa muda kiasi.
Wageni wa mtoto wangu kona nne zote, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Agoro. Saa hizi nimesimama hapa, nimebeba kofia tatu. Kofia ya kwanza ni ya mzee Agoro. Kofia ya pili ni mke mwenzangu anaitwa Elemina. Kofia ya tatu ni mimi mwenyewe Elizabeth Agoro ambaye nimebakia nao watoto wangu wote. Steven alikuwa akinipenda kama mama yake. Akilala siku mbili bila kuniona lazima nipigie simu. Steven ni mtoto wangu mzuri zaidi. Tulikuwa tunatembea pamoja tukienda safari, hata jambo ikipatikana kwa wasichana wao wote, watoto wa Agoro, tunaenda sisi tu wote kama watu wa Agoro, familia. Jameni, nimepoteza. Naomba tu mniombee Mungu wangu. Mungu anisaidie, hata sina nguvu. Isipokuwa niko na pasta wangu hapa na ubasia, nataka waje wasalimu, wanamjua Steven vizuri sana. Wake jina ni Elizabeth Agoro. Ubasia wangu na pasta waje kama nimesimama hapa saa hii.
Where are you, overseer, in favor of Mama Steve?
Bwana asifiwe. Hata mimi ni huzuni. Kwa majina ni Joyce Nyakoa Shitote. Tumepoteza, kikubwa ni maombi.
Thank you. Asante sana kama mchungaji wa mama ambaye anamliwaza moyo kila wakati anapokuja. Sasa ningependa watoto wa kiume wa mwenda zake Stephen, the sons of the late Stephen Maloba. The sons.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa mchungaji wa Kanga Silvanus, nikiwa mchungaji wa Mama Elizabeth Nyamisi. Maloba nimemjua tu wakati mama aliponialika kwake kwenda kumwombea, alikuwa amegonjeka magonjwa high blood pressure. Tumeshiriki na yeye Sundays tatu hivi, lakini yote tunaachia Mungu, tumtumainie Mungu, Mungu atampa haki. Asante.
Thank you very much. Stephen Maloba ni mwanaume na ana ndume. Kwa hivyo acha wanaume ambao wameachwa na pengo kubwa angalau waweze kujitambuza. Take over.
Madhabahu, gavana, naibu wa gavana, viongozi katika nyanja mbalimbali, MCAs, wakaaji wa Kisa East na Khwisero kwa jumla, hamjambo. Kwa majina naitwa Nicholas Maloba. Mimi ni kijana wa mheshimiwa na kijana wa mjane mkubwa. Niko tu na jambo moja, kuwashukuru kwa kutusaidia na kuomboleza nasi, haswa Kakamega County Assembly. Tunawashukuru sana, mmesimama na sisi mpaka mwisho. Ni hayo tu.
Thank you.
Wale wote ambao walikuja kuomboleza matanga ya baba yangu, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Fabian Osale, mimi ni mtoto wake marehemu mdogo. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika kulingana na kifo cha baba yangu, najua kwamba wengine wenu mmejifunza kitu, na kile kitu ambacho mmejifunza kutoka na kifo cha baba yangu, kila siku mkikumbuke. Baba yangu amekufa na mmebakia na sisi, si ndio tuko.
Thank you. Next.
Hamjamboni wote, watu wa Kisa East, nashukuru sana kwa yale ambayo mmetufanyia na kuja hapa kwa kuomboleza pamoja. Tunasikitika sana kwa yale matendo yalifanyika, lakini ila Mungu ako na sisi. Justice tunajua lazima ita prevail. Ule ambaye alifanya hiyo kitendo, yeye pia atafanyiwa ile ambayo alifanya. Tunashukuru sana kwa kuja hapa, asante.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Godrick Bukach Okwaro. Maloba ndiye amenilea, mimi ni mtoto wake wa kwanza hapa Munjiti. Maloba amenisaidia katika mambo mengi sana. Nilikuwa na mshipa nyumbani ya bibi yangu na baba yangu na ndugu yangu, alinisaidia sana. Nimepoteza rafiki mkubwa sana. Mimi naomba ule